Yes bwana, mambo vipi? Hope uko poa, uko good kinoma noma. Karibu sana kwenye siri za herufi ya kwanza ya jina wakiwa kwenye mahusiano, na leo tupo na herufi A. Siri ya herufi A, watu wenye majina ya herufi A wakiwa kwenye mahusiano. Nitaanza na siri ya kwanza. Hawa watu wenye herufi A wana sifa moja ambayo ni siri sana wakiwa kwenye mahusiano. Siku zote watu wenye herufi A ni watu fulani ambao huboeki nao, ni wachangamfu, wanapenda vijistori story, wanapenda kufurahi, kucheka, kuchekeshwa, ama wenyewe kufanya wewe ucheke. Sifa ya pili ni kwamba watu wenye majina ya herufi A wanapenda kuheshimiwa. Yaani usipomheshimu huyu alafu uko naye kwenye mahusiano, yani usipomheshimu ni kama umemtia doa, yani hamtoendana kwa kweli. Wanapenda kupewa heshima yao, hawapendi dharau. Ukasirika sana wakiona mtu anawavunjia heshima. Sifa ya tatu ni wenye viburi na hasira. Kuwa makini nao. Watu hawa mara nyingi huonekana wenye viburi na pia huwa na hasira sana. Sifa ya nne, watu hawa wanapenda mambo makubwa. Mtu huyu anajiamini anapopambania mambo yake binafsi, hata akiwa na mtu ambaye anampenda sana. Hivyo penda kuweka malengo naye mtu huyu mwenye herufi A, kwa sababu kama unahitaji kuendelea, changamana na watu ambao wanatamani ama wana sifa ya kujituma, ya kupambania malengo yao yakatimia. Watu wenye majina yanayoanzia na herufi A wakisema tutafanya jambo fulani, haki ya Mungu analifanya. Sifa ya tano na mwisho ni watu wenye tahadhari sana. Hawa watu wako makini mno, usije ukajichanganya kwa mtu kama huyu. Mtu huyu ni rahisi sana kujua uhusiano huu hatutoboi. Mtu huyu ni rahisi kukaa mbali na mtu ambaye anamkwaza. Hataki kujichanganya kwenye masuala ambayo anajua hapa hapana, hapa sipo. Hizo zilikuwa ndo sifa za watu ambao wana majina yanayoanzia na herufi A. Watu wenye majina yanayoanzia na herufi A wanaendana sana na watu wenye majina ya herufi R, wenye majina ya herufi M. Yes, watu kama hawa huwa wanaendanaga sana. Kwa hiyo kama wewe mtu una jina la herufi A, ni rahisi sana mkawa mna chemistry na mtu ambaye yuko na herufi M, yuko na herufi R, kwa sababu mtakuwa mnaendana. Asante kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Funguka na Mimi TV.